Karibu tena na moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, ambapo huku vijana nchini Kenya wakiendelea na maandamano ya kila wiki kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025 na kumtaka Rais wa Taifa William Samoei Ruto kusikiliza matakwa yao. Sasa viongozi wa kanisa wamejitokeza wazi na kuonyesha wanaunga mkono maandamano ya vijana maarufu Gen Z yanayoendelea, lakini wakitoa wito iwe ya amani. Wa hivi punde ni mchungaji Ken Baraza kutoka kaunti ya Kakamega. Baraza anataka vijana wapewe nafasi ya kupasa sauti bila vurugu yoyote. Kwa mengi zaidi tupate mahojiano hayo yaliyoandaliwa hapo awali akiwa naye mwanahabari wetu Brandford Namure.
Mtazamaji wa runinga ya Magharibi, ujambo na karibu katika mahojiano yetu siku hii ya leo. Na kuanzia leo kila siku ya Jumanne tutakuwa naye mchungaji Apostle Ken Baraza kutoka maeneo ya Kakamega. Tutakuwa tunaangalia tu mustakabali wa kanisa katika masuala ya kisiasa, na leo hii kuna tu baadhi ya masuala ambayo tumeweza kuandalia katika mahojiano yetu. Kumbuka kwamba kuna maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yanaendelea, mengine yanafanyika hii leo katika maeneo tofauti tofauti. Tumeweza kuona vijana wakijitokeza wakisema kwamba wataki wanasiasa kuzungumza kanisani. Je, kanisa linachukua vipi swala hili? Haya yote Apostle Ken Baraza atakuwa anajaribu tu kutueleza. Mchungaji, tutakuwa tunaanza kwa wepesi sana kwa sababu tumeweza kushuhudia maandamano ya Gen Z yanafanyika katika taifa letu la Kenya.
Kweli.
Vijana hawa walitaka Rais William Ruto autupilie mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Rais akakubaliana nao akasema basi nimetupilia mbali, lakini vijana hawa wanaendelea na maandamano. Watu wanauliza wanataka nini?
Basi hakika maandamano kisheria ni haki yao.
Naam.
Sheria yetu katika nchi ya Kenya inaruhusu kila mwana Kenya aandamane, lakini kuandamana kwenu kwa uadilifu, isiyo ni maandamano ya maharibifu na ya vifo.
Naam.
Jambo lingine ambalo umelizungumzia ni vijana wetu wako na ruhusa ya kupasa sauti yao isikike. Actually, this is their season.
Naam.
And we, as a church, we are supporting them. Nimekuwa katika vyombo vya habari nikizungumzia pia, nimekuwa mwanaharakati wa kupigania sauti ya mwana Kenya isikike. Wenzangu wengi tumeshikwa, tumewekwa ndani, tumefanya vituko, lakini sasa hivi Gen Z wamesimama katika ile misingi kanisa ilikuwa imeunda. Watu kama kina Timothy Njoya wamekatwa mikono, wengine walikufa kwa sababu ya kupigania harakati kanisa sauti ikasikike. Kwa hivyo shida ambayo imeingia katika kanisa la kisasa, na tazama, sio wote ndugu yangu, ni some few elements, watu wachache sana ambao labda mwito wao hawakuitwa kusimama katika kikanisa, lakini kwa sababu wamepewa nafasi hii wamekuwa ni watumishi wa Mungu na hawawakilishi mwili wa Kristo ipasavyo.
Naam.
Wameweka labda mahitaji yao mbele kuliko mahitaji ya washirika na pia wana Kenya. Kwa hivyo watu kama hawa ndugu yangu ndio wamekuwa kinyamazisha kupitia kwa bahasha, mulungulo, vitu kama hivyo ambavyo tunavilaani.
Na ukizungumzia swali la bahasha, kila mara nyingi tumeona kanisa linaandaa harambee. Likishaandaa harambee linawaita wanasiasa wakuja pale kanisani. Hivi majuzi umeweza kuwasikia wakisema kanisa linakuja, pasta ananunuliwa gari, wanatoa mamilioni pale kanisani, jambo ambalo wanasema kwamba wanasiasa wamegeuza ile ambayo ni madhabahu kuwa ukumbi wa kufanyia siasa. Unaona vipi swala hili?
So, kwangu mali ninasimamia, sikubaliani na wanasiasa walete pesa ambazo wameiba. Pesa ambazo zimeibiwa hazijulikani zimetoka wapi, kukuja katika nyumba ya Mungu, zinachafua madhabahu, labda zimeua watu. Utakupokeaje mchungaji pesa ambaye imeko na damu upokee mkononi? Wewe mchungaji ambaye unatakana usimame ulaani matendo kama hayo na upokee pesa kama hizo, sinyamazishe sauti ya kanisa ambayo ni sauti bora, na pia lijenge kanisa ambayo pesa zimetoka kwa damu. Lakini pesa kama wewe umefanya biashara zako na umebarikiwa, unataka kwenda kubariki kanisa la Catholic, mimi mali nimesimamia ndugu yangu, sina shida. Jambo la pili ni wewe kuingia katika kanisa na upewe nafasi, upige sauti, upige siasa, kanisa ibadilishe kwa hapo lile jambo. Mimi mahali nimekaa, hata kama lilikuwa linatendeka hapa awali, inakana mambo yabadilike. When change comes, we have to accept change. Na kwa hivyo ni vizuri mtumishi, kama wewe ni mwanasiasa umekuja katika kanisa, umekuja ibada, haujakuja kupiga siasa. Ukimaliza weka mkutano yako pale, ita watu waongeleshe vile unavyotaka. Lakini pastor na mchungaji pia unaruhusa katika kanisa unapohubiri kuleta usahihishaji, kuleta.
Maadili iliyo bora. Watu wanapochagua kiongozi, wachague kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa wale watu ambao wamemchagua, sio kiongozi ambaye anapopewa kura kupita kutoka katika makanisa.
Naam.
Manake kila mtu katika kanisa lazima akuwe na voting card na ataenda nje avote.
Naam.
Kwa hivyo tunawashurutisha vijana wetu na pia na wamama na wazee, let them elect leaders who will not lose focus.
Na ukisema kwamba wachague viongozi ambao ni wacha Mungu, wale ambao wanakutazama wanasema kwamba rais wetu Rais William Ruto alikuja kama kiongozi ambaye ni mcha Mungu, na sasa hivi wengi wao wanakashifu, wanasema kwamba heri hatungemchagua kwa sababu alituhadaa. Wengi wameweza kujificha kanisani, mchungaji.
Wacha nikwambie ndugu yangu, kuna mtu ambaye anaweza kuja kwako, mwangalie umbo, maadili pamoja na usemi, na useme kweli amekubaliana na mimi kwa hili jambo, lakini muda haudanganyi.
Naam.
Time will never lie. Kwa hivyo wakati amepewa fursa, na sio rais pekee, wengi, na uone kwamba kweli aliyoahidi hajatimiza na kwamba hana haja ya kutimiza, basi tumia kile kiboko tu kilimweka ndani, aondolewe.
Naam. Naam.
Akishaondolewa, leta kiongozi mwingine, kwa sababu we should not recycle bad leaders. A time has come, lazima pia sisi tutazame na mtazamo wa undani zaidi, ili tulete viongozi ambao watatutii sauti ya mwanadamu.
Naam. Naam.
Unaona kama sasa bunge letu, viongozi wengi ambao MPs wengi ambao wameingia katika bunge hawakusikiza sauti ya mwanadamu, na ndio unaona kwamba Gen Z wamesimama wakasema hapana, sauti yetu ni hii, na lazima isikizwe, which is very true.
Naam. Lazima isikizwe.
Na unaona MPs wote saa hizi wameona kweli uamuzi walioamua labda ilikuwa ipendekeze jambo fulani, lakini hawakusikiza sauti kutoka mashina watu ambao waliopatia kura. Kwa shida pia sisi kama watu ambao tunapiga kura, we should elect leaders ambao wataenda kutuwakilisha.
Na wewe kama mtu wa Mungu unahubiri sana watu kusameheana. Wabunge hawa wamesema kwamba ndio tulifanya makosa kuweza kuunga mkono mswada wa fedha. Sasa hivi tunaomba radhi. Je, Wakenya wawasamehe wabunge?
Basi msamaha upo, msamaha upo, lakini mtu anaweza samehewa kama ako nyumbani. Si lazima usamehewe ukiwa kiongozi.
Kwa hivyo wanaweza wasamea, lakini hawezi wapigia kura tena.
That is it. Kama kweli umeona nitakusamea na nikupatie muda pia ujirudie.
Naam.
Maanake unaweza ambia nisamee ndio uendelee kugandamiza tena. Na pia kuna msamaha, mtu anaweza samehewa na basi apewe nafasi namna gani aendelee. Kwa hivyo kila mtu wakati atasamea mahali alipo, sitaki kuwazungumzia.
Naam.
Mkipenda ya kwamba msamee na waendelee kuongoza, mimi nitasema asante, lakini msamaha cha mno wacha iwe ni kipaumbele.
Naam. Kwa hivyo wanaweza sameheana, lakini ifikapo mwaka 2027.
Asante. Basi walete wale ambao wanajua ni wazuri, wale ambao watawakilisha.
Naam. Na tukimalizia tu, tumeona maandamano haya yakiendelea katika ile hali ambayo askari wengi wanatumia vurugu kupita kiasi, na Rais William Ruto akizungumza alisema kuna wale ambao walichukua advantage ya haya maandamano, kwanza kuiba mali, kuvamia, kuharibu majumba za watu, kuua watu, jambo ambalo limeweza watu wameweza kukataza kabisa, wakalikataa. Lakini raia wanasema ni askari ambao wanatumia nguvu kupita kiasi. Sijui upande wako unaona vipi swala hili?
Kweli ninakubaliana na raia wenzangu, nguvu ambazo askari wanatumia, ndugu yangu, ni za kipepo. Wanaua, wanajeruhi wananchi wanapojiexpress.
Naam.
Jambo kama hilo tumelilaani. Excessive force and power haisikubaliwe tena kama katika nchi yetu ya Kenya, haswa kwa wale ambao wanaandamana bila vita. Namba mbili, watu wameuliwa. Imagine watu wanakuja kufanya maandamano wanamiminiwa marisasi, hata sio bullet, zile rubber bullet, ni live bullet.
Live bullets.
Wameua wengi sana, mpaka wakati tumekuwa tukitembea hata katika mahospitali, wengine wamejeruhiwa, tunawapatia pole na tunawaombea. Lakini serikali tafadhali isijaribu kuzuia maandamano kwa kutumia excessive force.
Naam.
That one is very bad.
Na wosia wako tu wa mwisho kwa vijana wa Gen Z, wamesema kwamba wanaendelea na maandamano. Rais William Ruto anasema kujeni tuzungumze. Labda wosia wako wa mwisho kwa vijana hawa ni gani?
Basi vitu viwili, maandamano si lazima isimamishwe kwa nguvu, lazima kuwe na kuelewana, kuwe kuna afikiana. We should not force them to stop. If they are willing to proceed na maandamano, let us give them security and pray for them as a church. Let them express let them anger out what they are feeling, that it should be heard by the government and even wananchi. Na sasa jambo ambalo nataka kulizungumzia zaidi, wakati wa maandamano ikimalizika, kuwe na suluhu, because I know our Gen Zs, they are looking for a solution.
Naam. Naam.
So how can we bring this solution to a table? Lazima pia wajipange, walete maoni yao pamoja, wakae na hii serikali waisahihishe, waipatie hii ndio njia, serikali iwasikize, kanisa tuwasikize, alafu tuwasupport so that there will be a mutual agreement, kwa sababu ndugu yangu, hatuwezi ishi barabarani.
Naam.
Lazima kutakuwa na mwafaka, watu wafikiane ili tusonge mbele, tujenge nchi yetu, tusiichome nchi yetu yote, tuanze tena from nothing. Mahali tumefikia, kuwe na mwafaka ulio mwema, tushirikiane, tuelewane, majenzi wakuja wakae, watu wengine wakuja, wale ambao wanajua wanaweza kuwa ni watu wema, sio tu watu hivi hivi. Na MPs wetu waache kujipiga kifua. Kiburi, majivuno, haya ndio yanachangia. If you have done a mistake, tone down, listen to our generation. Na najua wanaposikizana hivyo, ndugu yangu, we are going to have the best nation and the best leadership in our nation.
Na mtazamaji, tumekuwa naye Apostle Ken Baraza kuhusiana na masuala ya maandamano ya Gen Z ambayo yanaendelea. Amesema kwamba hatuwezi ishi barabarani, itafika wakati ambapo watahitajika kuweza kukaa pamoja wakaweze kuzungumza. Rais William Ruto amewaita vijana wa Gen Z wazungumze. Je, vijana hao watakuwa wanaitikia wito wake rais? Tutakuwa tunafuatilia, tutakuwa tuna taarifa yoyote ambayo yanaendelea. Mimi ni Brandford Namure, endelea kutazama runinga ya Magharibi.